Hizi picha ambazo tumeona zikisambaa za Fadlu Davids na Mo Dewji, tunaweza tukasema hii inaweza ikawa inaleta mwanga ya msimu ujao pale ambapo inaenda kuwa.
Sijui watakuwa wameongea nini, lakini nafikiri mwanga ndani ya Simba hauwezi kuonekana kwa mazungumzo tu. Labda hayo mazungumzo pia yawe yana uwajibikaji ndani yake.
Yafanyiwe kazi.
Ya, kuna uwajibikaji wa mfano mi naona kuna baadhi ya viongozi wa Simba hawatakii kuwa viongozi wa mpira.
Oh. Kama nani?
Yeah. Mi sitaki kutoa majina, lakini kuna mtu unavyomuona anavyo react baada ya kutokea jambo fulani, unajua kwamba huyu anastahiki kuwa shabiki, huyu anastahiki kuwa kiongozi, huyu anastahiki kuwa hivi. Mfano club kuwa katikati ya mashindano, mchezaji anafanya kosa ki wana michezo tu, alafu unaenda kutoa shutuma ambazo zinaambatana na rushwa, na wewe kama ni kiongozi, kwa kitendo hicho tu kina kuondolea wewe sifa ya kuwa kiongozi. Hiyo ni tabia ya shabiki. Shabiki ndio ambaye huwa ana react. Kiongozi unatakiwa kuwa na composure, yani unatakiwa kuwa na subra fulani, hutakiwi kureact kama shabiki. Yani inapotokea tu kitu unaanza kuropoka ropoka, unatoa hivyo, unakuwa unairudisha timu nyuma. Mchezaji akishafanya kosa la kiwana michezo tena kwenye mechi kubwa, kisaikolojia kwanza anakuwa hayupo vizuri. Tena akiwa mchezaji muhimu, kwa hiyo inakuwa kazi kwa kocha wake kukaa na ule mchezaji kumrudisha kiakili kuwa tena timamu ili arudi kwenye mechi aisaidie timu.